Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali langu lilikuwa linasimama kama ifuatavyo. Nilikuwa nauliza, kabla ya mtume kupewa nguzo tano za Uislamu, Waislamu walikuwa wanaabudu namna gani?
Waislamu walikuwa wanaabudu vipi? Taban Waislamu ndio maana wakaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa tena hawana cha kuabudu kipindi hicho kama tunavyoona. Kwa sababu gani? Takriban miaka 500 toka kutumilizwa Nabii Allah Isa mpaka kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa zile mila na mfumo wa kuabudu walioacha Sayyidina Isa alayhi salam ulikuwa umepotea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sunna yake ilikuwa kabla hajakhtari kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, ilikuwa ikituma mitume zama hadi zama kwa ajili ya kuwanusuru watu waliopotea. Sasa alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa mwisho, lile jambo la kunusuru watu limehamia kwa wale umma wake, maulama, watu kunasihiana, ndio limehamia hivyo. Lakini ada ya Mwenyezi Mungu katika maumbile yake ilikuwa akituma mitume zama hadi zama ili wawakumbushe watu. Sasa kipindi hicho ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, yeye pia hakuwa anajua namna gani ya kuabudu, bali alikuta mila wakati anatokea, manake anakuwa katika makuzi, kwamba alikisikia mitume iliyopita ilikiswali rakaa mbili asubuhi na jioni. Ndio Mtume sallallahu alaihi alikuwa akili anaswali vipi, anasoma nini, hakikuwa kinajulikana. Yeye alikuta mfumo huo na akawa anautekeleza huku akiwa anamuelekea Mwenyezi Mungu kwa kutaka hidaya zaidi. Sasa kwa ile kutaka hidaya zaidi ndio Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akamchagua yeye kuwa ndio mtume. Lakini ilikuwa ile mila zimebakia bakia kidogo za kuabudu. Kulikuwa kuna mfano namna za kuoa, namna za kutunza mali, namna za kufanya sherehe zilibakia kidogo kidogo, kutukuza vitu vyao vya maana vya kidini. Kwa mfano Al-Kaaba ilikuwa inatukuzwa, lakini watu waliitukuza mpaka ilikwenda mahala tena imekuwa sio katika sura sahihi, ushirikina ndani yake, maasi, watu wakitufu uchi pasina nguo, wakijaza masanamu ndani na mfano hivyo. Ndoa zikaenda zimeharibika baada ya kuwa sasa mtu anakwenda kuchumbia kwa wazazi, imekuwa sasa watu, mtu anachomeka bendera tu, anakuja yule mke anaziniwa, akipata mtoto anamchagua mmoja tu katika wale ambao waliomzini yeye ndio wanakuwa baba yake. Yani iliondoka mifumo ile nini, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na Mwenyezi Mungu ndio mfumo wake kwamba hamwadhibu mja wake wote mpaka ampelekee ujumbe. Kwa hiyo baada ya kupotea huko kwa muda mrefu, basi ilikawa Mtume swalla sallam hana mfumo maalum wa kuabudu isipokuwa ni hizo rakaa mbili. Yasemekana zilirithiwa kwa Nabii Ibrahim, lakini kauli kwamba Mtume swalla sallam alikuwa amekuta ile zile ada, akaona hii ni ada nzuri. Amezikuta ada nyingi, akaona ada nzuri fitria tu basi, kwa sababu alikuwa ni mtume toka mdogo anaongozeka, kwa akawa anazitekeleza mpaka Mwenyezi Mungu alipompa utume. Baada ya hapo akaanza kumpa maamrisho, na taratibu zilipokuja yale maamrisho, kwanza ilianza masuala ya kiimani imani tu, hakuambiwa afanye chochote, uamini hivi, usiamini hivi, ufanye hivi. Baadaye ndo akaanza kumpa matendo sasa ya kutekeleza, kwamba ukiuza uze hivi, ukiswali uswali hivi, kadha kadha. Hivi ndio ilivyokuja. Allahu Ta'ala a'lam. Kwa hiyo walikuwa hawana mfumo maalum kwa sababu ulipotea, ulikuwepo lakini ulipotea. Kwa hiyo walikuta akiswali rakaa mbili, ukisoma katika vitabu vya kisheria vya kifiki vya sera, wanakuwa Mtume swali kuswali rakaa mbili sabahan, rakaa mbili masaan, basi. Lakini kinachosomwa mu Allahu Ta'ala a'lam. Bila shaka atakuwa ana hisia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na dhikri zilikuwako, kwa sababu watu katika kipindi hicho mara nyingine hata mmoja niulizwa, mbona hawa walikuwa hawakubali Uislamu, lakini mtu anaapa wallahi biabi wa ummi, kaipata wapi hii? Kwa sababu walirithi zile mila kutokana na mitume iliyopita nyuma, kwamba Allah ndio Mwenyezi Mungu na ndio kasam. Lakini sasa walipokuja kufikishiwa sasa kwa namna rasmi, wakawa wengi wao hawakubali mfumo kwa sababu ushasaulika kabisa. Allahu Ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atutaufiki, atupe usahihi katika tunayosema na tuyafanyie kazi yale mazuri yake. Kile tulipoteza teleza atusamehe, ndio binadamu.
Na wakati wowote katika kuelekezwa haki na kuona sawabu na ndio sahihi, tuko tayari kurekebishwa kwa tabia yote. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa hilo. Ajali miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antal rahim waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.